Mimi naomba kwa heshima, viongozi waheshimu viongozi wale wengine. Huwezi kuwa ati wewe peke yako ndio mwerevu, ndio mjuaji, ndio kila kitu, na viongozi wengine wote ati ni kumbafu. Au viongozi wengine hakuna kitu wanajua, wewe ndio unajua mambo yote. Kwani wewe ni Mungu? Si ni Mungu pekee anajua mambo yote? So I'm asking leaders to work collectively with other leaders. Viongozi wakubwa, viongozi wadogo, unafanya kazi hata na mwananchi. Usiwe na kiburi na kujipiga kifua, hakujui mambo ya kesho. Heshimu viongozi wote, MCA, MP, kila mtu, governor, senator, kila mtu ako na jukumu. Amechaguliwa leo, hata kama hatachaguliwa kesho ni sawa. Wacha afanyie wananchi saa hii, amechaguliwa saa hii. Hakuna mtu anajua nani atachaguliwa kesho. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi kukuja kutisha viongozi wengine wakome. Ama mnasemaje Othaya? Si wakome? Si tuheshimiane jameni? Si heshima sio utumwa? Heshima sio utumwa. Sasa unapiga kila mtu, unapiga mwanamuziki, unapiga kiongozi, unapiga kila mtu. Hii dunia itawezaje wewe peke yako ndio mtu maarufu na mjuaji na mwerevu? We are all important before God. Na hakuna mtu hana kitu ya kufanyia watu ama kuchangia maendeleo. So Mheshimiwa Wambugu, nimeona umeongea kwa hasira, pole sana. Nasikia kuna watu walikuja wakakutukana na wewe ni kiongozi umechaguliwa, ati wakitisha wewe hautachaguliwa tena, kama hao ni Mungu. Sisi hatutaki hiyo siasa, tuheshimiane. Tuheshimiane. Na ukionyesha watu madharau, watakurudishia madharau. Ukiwapatia heshima, watakupatia heshima. Ndegwo kana tegwo andu aitu. Ndegwo. Mimi nikiwa hapa nimesema I am very proud to be in the hometown of our late third president of Kenya. Na sisi sio ati tunaogopa kupiga makelele, ni vile tuna mwenzi mzee. Mahali amelala tungetaka afurahi aliyewacha vijana ambao wanamheshimu na ni watu ya kazi, sio watu ya fitina na forojo na uchochezi. Nyinyi mnataka niendelee kuwatafutia maendeleo ama niingie kwa siasa? Niendelee nisiendelee? Si wakati wa campaign tutarudi hapa na rais. Muulize rais, wewe na deputy yako, tuambie vitu ambao umetufanyia Othaya hapa. Tuambie ni nini umetuletea hapa Nyeri. Si wale wengine pia watatoa taarifa yao? Si kila mtu atatoa scorecard? Kuna mwingine hana scorecard, kazi yake tu ni vurugu